Zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Nyimbo yako ya Kichina inaitwaje?
Feng Shui Malang.
E bane, nini?
Feng Shui Malang.
Maana hiyo Fenchu Marang maana yake ni nini?
The wind is flowing. Yani upepo unapepea.
Ah, okay.
Yeah.
Unaweza kutupa vibe kidogo?
Okay. 也去为了天，可下用豆浆，金色的麦浪，就在那里，萨西尼哈王，爱过的地方，大微风的江，树会的味道，吹向我脸庞。想起你轻绕的花林，散达是我眼光。嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟，哒哒当哒当哒当哒哒哒哒哒。
Basi mama. Yes, bane Warigwan kama kawa kama kawi, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana Bongo Tanzania. Tutapiga naye story mbili tatu, alafu utapata kumjua kiundani. Mambo.
Poa.
Nimehofia kukutambulisha jina lako I mean. Unaweza ukaambia unaitwa nani?
Mi naitwa KENANDETZ.
Kenan. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Historia yako ya mziki ilianzaje?
Mi nimeanza mziki tangia niko sekondari, I mean O level. Nilikuwa naanza kuimba nyimbo za Kichina. Nimeenda mpaka form 4 hivi ndo nikaanza kuimba nyimbo hizi za Kibongo.
Okay, mara ya kwanza unaimba, nani alikwambia yo bana una sound vizuri sana?
Ni madamu wangu wa Kichina.
Okay, yeye ndo alikwambia bana unaimba fresh.
Na nyumbani pia dada yangu.
Na mtaani ulikuwa ukiimba Kichina ama ndo ulikuwa unasomea shule za boarding huko huko?
Hamna, ni shule tu.
Ilikuwa ni shule.
Na performance nini.
Changamoto ilikuwa inakujaje unapoimba nyimbo za Kichina? Labda kuna baadhi ambao walikuwa hawaelewi au kuna watu wote ambao mlikuwa mpo pale shuleni mlikuwa mnazungumza lugha ya Kichina.
Pale shuleni tulikuwa tunazungumza lugha ya Kichina.
Imekuchukua muda gani kukielewa Kichina? Maana hadi unakuja kuimba, nahisi utakuwa ni mzoefu wa lugha hiyo hapo.
Ni mwaka mmoja form 1 tu mwanzoni, vile tunajua mwanzo mgumu, lakini hivyo kwa nazidi kuendelea kawaida kabisa.
Ukaanza kuingia ile safi safi, mwisho wa siku ukaswitch kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Bongo Flava umeanza kuimba rasmi lini?
Kipindi nipo nimemaliza form 4 pale.
Au ulivyomaliza form 4 ndo ukaanza kuimba Bongo Flava?
Ndio.
Ugumu unakujaje ukiwa kama mtoto wa kike, labda una session ya kwenda kurekodi usiku?
Ugumu mimi kwa upande wangu sina ugumu, maana yake ninapata escort kwa kaka zangu ninaenda nao pia.
Okay, Kenan yupo kwenye management.
Sina management.
Kwa nini una management?
Bado mtu hajajitokeza, na mimi kwa sasa hivi nipo mwenyewe kama mwenyewe, najisimamia mwenyewe.
Hauoni ugumu wa kujisimamia mwenyewe, uwe msanii, ujilipie hela za kwenda kurekodi, mwisho wa siku uende ukashoot mwenyewe? Hauoni kama inakuwa na vipengele vingi sana?
Ugumu upo, lakini mwanzo ndo nilikuwa na ugumu sana, lakini sasa hivi blaza yangu amefungua studio, kwa hiyo at least kidogo yeye ananisupport.
Anakusupport. Malengo yako ya kimuziki yakoje?
Malengo yangu mimi ni kufika mbali. Napenda sana yani nifike sasa level kama alofika kina Zuchu, kina Nandy, yeah.
Okay, tubakie hapo hapo kwa Zuchu. Watu wengi wamekuwa wakikufananisha, unaimba kama Zuchu, wanakuita Zuchu. Uone hivi kwa nini wanakuita Zuchu? Ni kisa kuimba au ni lifestyle unaoishi au ni kitu gani ambacho kipo behind?
Mi binafsi naona wananiita Zuchu kwa sababu ya ile performance ya Sukari. Yeah, ndio maana naona wananiita hivyo Zuchu.
Au umeshawahi kuperform Sukari?
Yeah, nimeshai perform.
So watu wakaenjoy.
Wali enjoy. Yeah.
10 zilizobakia
My sister.
sister zako wanakupush. Au umekwisha kuwahi labda kutongozwa na washikaji ambao wanasupport muziki, kwa sababu watoto wa kike mnapitia challenge nyingi sana. Labda umeenda studio ukakutana na mshikaji ambaye ni producer akwambia yo, ili urekodi hapa inabidi ufanye 1 2 3. Imeshawahi kutokea situation kama hiyo?
Binafsi haijawahi kunitokea situation kama hiyo.
Sure.
Yeah, sure.
Hauna muofiche.
Hamna.
Show za usiku kwa upande wako ukiwa kama mtoto wa kike, huwaga sometimes na zinakuweka nje ya malengo yako au huwaga unazimaintain kiaje, yani kuhakikisha kwamba yo nimealikwa kwenye show ya usiku lazima nitokee na lazima nifanye?
Show za usiku wala siwazi kwa sababu ninakuwa na company ya marafiki zangu, tunaenda wala nakuwa sina shaka.
Mziki unakulipa?
Hivyo hivyo mdogo mdogo, si unajua bado ndo si wasanii bado wadogo wadogo.
Ndio wasanii mnakuja
Kwa hiyo ukienda kufanya labda performance hivi unapewa chochote kitu.
mtaani, watu wanakuzungumziaje? Yani ushaenda kumuulizaga mtu, bwana naomba uende mtaani unifanyie uchunguzi, uulizie ulizie kwa baadhi ya watu, hawa mtaani wanazungumziaje mimi nikiwa kama msanii?
Nishai kufanya hicho kitu. Lakini majibu yalikuja ni positive kabisa. Kwa hiyo mimi nilifurahi, ndio maana naendelea mpaka sasa hivi kufanya muziki.
Umeenda studio kwa mshikaji ambaye aishazoea labda producer man, aishazoea kuproduce ngoma za kibongo, unaenda na vibe yako ya Kichina pale, unaambia bwana nataka niimbe Kichina. Uwaga unaichukua ile flavor ya China unaitune kwenye bongo flavor au unaimbaga Kichina kama Kichina, yani kama ilivyo,
Amna, nafanya mix, yani nachanganya Kichina na Kiswahili.
unachanganya Kichina na Kiswahili?
Lakini mwanzoni producer wangu mimi Daizo. Daizo mwanzoni alikuwa anaona kama ugumu fulani hivi, lakini sasa hivi ashazoea.
Na performance zako ukiwa una perform, ule muitikio wa watu labda ukiwa unaimba Kichina, watu waga wanaitikiaje? Maana wanakuwa hawakuelewi. Watu wengi Tanzania tunazungumza Kiswahili, Kiingereza na lugha za makabila. So unaenda kuperform kwa watu, unaimba Kichina, vibe inakuwaje?
Kwa mimi ninavyoendaga kuperform naona ni vibe kama lote, watu wanashangilia japokuwa sometimes hawaelewi, wengine wananifuata, wananiuliza maana yake na waelezea hivyo, kwa hiyo wanakuwaga ni full shangwe.
Ane vibe ya Kichina inakuchukua muda gani kurekodi nyimbo ya Kichina?
Kurekodi nyimbo ya Kichina yani hainichukuagi muda mrefu kwa sababu mimi nishazoea. Unajua from form 1 up to form 4 sio mchezo eti, nishazoea vile, yeah.
Na ukiwa unaandika, unaandika kwa lugha ya Kichina ama unaandika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili baadaye una translate kwa Kichina?
Nikiwa naandika kwanza kwa Kichina then nakuja kutranslate kwa Kiswahili.
Unaanza kwa Kichina baadaye unakuja kwa Kiswahili.
Kiswahili, yeah.
Wazazi baada ya kukusikia unaimba kwa mara ya kwanza walipokeaje hiyo kitu?
Babangu mimi kwanza, babangu mimi hajui kama naimba, lakini mama yangu mimi ananikubali nilivyokuwa naimba mara ya kwanza kabisa, ali appreciate akasema haya, lakini ukazani kusoma na kama unaendelea kuimba fresh. Yeah, alikubali.
Abi mkubwa alikubali.
Bi mkubwa alikubali kabisa.
Okay, fine. Wewe ukikaaga chini, umekaa chini mwenyewe tu, umekaa ghetto, unapiga hesabu, huwa unajionaga yani katika hesabu zako ni msanii gani ambaye kichwani anakujiaga haraka haraka, yo huyu mimi naishi naye kufanya collaboration naye kwa hapa Tanzania?
Msanii kwa hapa Tanzania ambao naishigi sana kuja kufanya naye collaboration ni Zuchu, ikishindikanaga hivyo labda hata Nandy, yeah.
Kwa nini Zuchu na kwa nini Nandy?
Nawakubali sana, nawakubali sana. Nawakubali na kazi zao nazielewa sana. Na pia na mimi napendaga sana kuwafuatilia. Yeah. Naongeza vitu fulani fulani hivi. Si unajua.
Na ikitokea labda ndo kuna mkataba huko hapo mezani, umeamka zako tu asubuhi umepigiwa simu, yo kuna mkataba hapa inabidi uje kusign. Umepigiwa na manager ambaye anamsimamia Nandy na umepigiwa na management ambayo inamsimamia Zuchu. Bwana njoo, kuna sehemu inabidi ufanye mkataba, kuna mkataba wa kazi, collaboration kati ya watu wawili. Wewe moja kwa moja ungeenda kwa nani?
Kiukweli mimi ningeenda kwa Zuchu. Yeah, ningeenda kwa Zuchu.
Unahisi sound yako na Zuchu ziko sawa?
Hapana, kuna utofauti.
Na wewe tofauti unaweza ukatengeneza chemistry ambayo inaweza ikawa kali.
Yeah, kwa sababu kuna utofauti. Zikiwa sawa pia kuna kuwa ni tofauti, yani mtu atashindwa kuzitofautisha, lakini kwa mimi ninavyoona ni kuna utofauti. Yeah, kwa hiyo kitakuwa kitu kizuri.
Mara yako ya mwisho mpenzi wako amekwambia nini siku ya leo?
Mimi sina mpenzi. Yeah, actually sina mpenzi.
Upo single?
Nipo single.
Tangia lini upo single? Yani ndio maisha yako kugo single hivyo hivyo au manake mwanamke anahitaji mwanaume, mwanaume anahitaji mwanamke ili maisha yaendelee?
Ni muda, yani ni muda nahisi kama 3 years.
Kama miaka 3.
Kuna kipindi kuna mshikaji mmoja hivi anapigaga pigaga picha, ulionekana naye kwa karibu sana. Stori zilikuwepo mtaani kwamba huenda yule mshikaji alikuwa ni meneja wako. Ulikuwa unaonekana naye show nyingi za usiku ukiwa naye pembeni. Yule mshikaji alikuwa nani yako?
Yule mshikaji wala sina mahusiano mengine naye, lakini alikuwa ana process za kunimanage, lakini baadaye akaishia tu juu juu basi.
Na ndio sababu hata siku hizi hampostiani.
Yeah, ndio.
Mna ugomvi?
Wala hatuna ugomvi.
Mnapiga story?
Kwenye story ndio.
Okay, Kenan, mbali na mziki ni talent gani ambayo unayo?
Nacheza. Yeah, nacheza.
Una dance?
Yeah, na dance.
Okay, pia ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi pia.
Ugumu unakujaje ukiwa mwanafunzi, ukiwa msanii, vitu viwili ambavyo vinaendana lakini sio sana. Watu wanaweza kuambia yo bwana, kutokana na elimu yako ambayo unaisomea na mambo ya mziki, unaweza ukaja ukarules kitu kimoja. I mean, unapata ugumu gani yani hapa kwenye mziki na elimu?
Ugumu upo, unakuta labda ratiba zinaingiliana, unakuta labda naambiwa niende studio afu na vipindi, kwa hiyo lazima kuna kupo na ugumu hapo. Na sasa hivi nilichokifanya, yani likizo tu ndo nitakuwa natoa ngoma, natoa ngoma juu ya ngoma. Nikija hivi natulia, napiga kitabu fresh.
Umeshalala studio?
Hapana.
Hujawahi kufanyaga ngoma yote ya usiku? Kwa sababu mimi nimeshaonaga posti zako mara kadhaa, unaingia usiku, unakuwa na sessions za usiku, so ukimalizaga waga unaondoka.
Yeah, naondoka silali.
Ugumu unakujaje labda kulala studio? Wasanii tunaonaga wanalala studio, watu wanaachia mangoma hadi asubuhi, wanafanya kazi masaa yote. Huo ugumu unakujaje? Au kwa sababu ni mtoto wa kike inabidi urudi nyumbani?
Yeah, kwa kuwa mimi ni mtoto wa kike siwezi aisee kulala studio.
Kwa hiyo usingekuwa wa kike ungekuwa unalala huko.
Yeah, si unajua wana vile fresh, hata nyumbani inakopo inanili sana kwa sababu mnakopo mtoto wa kiume. Yeah.
Mshabiki akikutongoza anakwambiaje? Labda akakupenda yani kuachana na mziki, yani kapenda tu the way ulivyo, umetoka kwenye show. Au mara ya mwisho kutongozwa na mshabiki alikwambiaje? Yani alianza ushabiki afu mwisho wa siku, oh, mtoto nimemuelewa. Au hujawahi kutongozwaga na mshabiki yako yote?
Amna, wapo wengi tu.
Wanakupigia sound
Yeah, wanapiga, utasikia mtoto mkali, picha kali, no stress, leo nimekuona live sijui vipi hivyo na hivyo. Yeah, kama hivyo.
au sio?
Yeah.
Baadaye mimi nimefurahi kufanya interview na wewe big time.
Yeah, thank you.
Chochote cha kuambia watu?
Nachotaka tu kuambia mashabiki zangu muendelee kunisupport, muendelee kutembelea Instagram, mnifollow. Pia muingie YouTube, msubscribe, mshare, mlike pia. Hivyo support yenu nahitaji sana.
Big time.
Thank you.
Bane, tulikuwa na Kenan, msanii kutokea hapa Bongo Tanzania, anafanya poa sana. So unaweza ukadondoka kwenye ukurasa wake wa Instagram kama alivyokuambia, ukamfollow, unadondoka YouTube, una subscribe channel yake, utakuwa umetisha sana bana, au sio? Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera I got my brother from another mother, jaydanshined, wanamuita mzee wa 10K au mtoto wa kambo bana. Ukimfollow naye kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Location tupo Joe Fashion hapa, au sio? Kwa pamba zote kali za kijanja na za kinyamwezi unaweza ukadondoka hapa. Ni kama unashuka stendi ambayo inapaki bajaji za kwenda Jineli mkabala na Mapazia House bana, au sio? Wanaangaliana, so dondoka hapo upate kodi za kinyama sana, utakuwa umetisha kinoma noma. Bonyeza alama subscribe, heshima zetu tutakurudishia wewe. Chao sana, next time, bye bye.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.